Nakumbuka wakati ninazindua mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu dira, nilielekeza kuwa mchakato huu uwe jumuishi kwa kadri iwezekanavyo ili maudhui yake yaweze kuakisi matakwa ya wananchi kwenye dhana ya Tanzania tunayoitaka. Nami nashukuru kwamba hili limefanyika vyema. Hivyo niwapongeze sana wananchi wote walioitika wito wa kutoa maoni yao ili kufanya dira hii kuwa na umiliki wa kitaifa. Nimefarijika kwamba ujumuishi wa mchakato wa dira hii umeendelea hata katika uchapishaji wake, kwani leo hapa tutagawa nakala za Dira 2050 ambazo zimeandikwa kwa mfumo wa nukta nundu ili ndugu zetu wenye changamoto za uoni waweze kuisoma pia. Hongereni sana kwa kuzingatia suala la wenye mahitaji maalum katika utayarishaji wa dira hii. Uandaji wa dira hii umehusisha watu wengi katika hatua mbalimbali. Umehusisha wizara, kamati ya uongozi kwanza, lakini wizara, tume yenyewe, secretariat, lakini pia kamati ya wataalamu na wananchi kwa ujumla. Si rahisi kumtambua kila mmoja kwa jina lake, lakini kwanza nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kaka yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wote wastaafu kwa kushiriki kikamilifu kwenye tukio hili hadi leo tunayoizindua dira. Na kushukuru Rais mstaafu kwa kuwasilisha hotuba ya wastaafu wa nchi yetu, lakini kubwa zaidi kutupa ridhaa ya kuendelea na utekelezaji wa dira hii. Tunawashukuru sana. Vile vile niungane na Rais mstaafu kuwashukuru wafuatao. Nianze na Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutuzindulia mchakato huu wa dira na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kutuzindulia rasmi dira na kwa ufuatiliaji wenu wa karibu wa zoezi hili. Mheshimiwa Dr. Mpango ni gwiji wa mipango ya maendeleo katika nchi hii. Alishiriki kuandaa Dira 2025, alishiriki kuandaa program ya Big Results Now, alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango iliyovunjwa na baadaye waziri wa iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Tunathamini sana mchango wako Mheshimiwa Makamu wa Rais katika nafasi zote ulizozifanyia kazi. Ndugu zangu, nadhani kuwa na jina la Mpango kwenye majina yake huko haikuwa coincidence. Sijui huyo aliyetoa jina la ukoo Mpango alikuwa na dhamira gani, lakini kweli tumezaliwa mtu wa mipango. Na kwa maana hiyo, kama mnakumbuka, Dr. Mpango alisema kwa anavyojisikia angeomba kupumzika, lakini nilikuwa namwambia hupumziki. Usimamizi wa dira na mipango ya maendeleo ni jukumu lake. Kwa hiyo atapumzika kiaina, lakini yuko kazini. Lakini pili, ni shukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Abdallah kwa usimamizi wao thabiti kwa kamati ya uongozi ya kitaifa ya dira hii. Tatu, Waziri wa Nchi Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia mawaziri Mwigulu Nchemba na Saada Mkuya, wote kwa utendaji wao na michango yao katika uandaaji wa dira hii. Lakini shukuru wizara kwa ujumla, mipango, uwekezaji na Tume ya Taifa ya Mipango wakiongozwa na Dr. Fred Msemwa, katibu mtendaji wa tume, kwa kujitolea kwao katika kuifanya kazi hii ya kizalendo. Aidha, tunamkumbuka mtangulizi wa Dr. Msemwa, marehemu Lawrence Mafuru, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mchakato wa maandalizi ya dira. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Lakini nne, nawashukuru makamishna wa Tume ya Taifa ya Mipango kwa mwongozo wao makini ulioiwezesha tume kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi mkubwa.
Nawashukuru pia kwa umuhimu wa kipekee timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 iliyoongozwa awali na Profesa Luciana Msambichaka na baadaye Balozi Dr. Asha Rose Migiro kama mwenyekiti wa timu na Profesa Joseph Semboja kama makamu mwenyekiti pamoja na wataalamu wote. Mmelitendea haki taifa lenu na hongereni sana kwa kazi nzuri na ya kizalendo. Kwa mnasaba wa shughuli hii, nataka kuzungumzia masuala makubwa matano yakijumuisha utajiri wa nchi yetu, mafunzo ya historia ya maendeleo ndani ya nchi yetu, nafasi ya kila mmoja wetu katika kuifanikisha dira Tanzania tuitakayo kuelekea 2050 na msisitizo kwenye kuitumikia nchi yetu kwa ufanisi zaidi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kwa utajiri wa mali asili, ardhi na jiografia au maumbile yake. Na haya tumeyasema katika majukwaa mbalimbali, lakini niseme kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliita Tanzania lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika. Lakini majirani zetu wanasema Tanzania is a land of plenty. Lakini mtakubaliana nami pia kwamba nchi hii pamoja na utajiri wa rasilimali zake bado ina watu wengi maskini. Kwa hivyo, changamoto yetu kubwa kama viongozi ni kubuni na kutekeleza mipango na mikakati madhubuti ya kutumia utajiri wa nchi yetu katika kufaidisha maisha halisi ya Watanzania. Tunayo mifano mingi ya nchi zilizokuwa maskini kwa rasilimali, ila sasa watu wake wana ustawi mkubwa kutokana na mipango na mikakati waliojiwekea. Hivyo azma yetu ni kuhakikisha tunashusha faida zitokanazo na utajiri wa nchi yetu katika kuimarisha ustawi wa maisha ya wananchi wote. Ndugu wananchi, kichocheo kingine cha utajiri wa nchi yetu ni kuwa na taifa lenye umoja, mshikamano, amani na utulivu. Kuna msemo kwamba mti wenye mizizi mirefu na madhubuti hautikiswi na dhoruba. Ndani ya kipindi cha miongo 6 ya uhuru wa nchi yetu, dhoruba nyingi zimelitikisa bara la Afrika na kudhoofisha nchi nyingi. Ila Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizobaki imara. Tumeweza kudumisha utamaduni wa kidemokrasia wa kupokezana madaraka na uongozi kwa njia ya amani. Mimi ni rais wa 6 nikitanguliwa na marais wa 5, na rais wa awamu ya 4 yuko hapa, tuko naye pamoja. Hii ni kwa sababu historia ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejengeka katika mizizi imara na madhubuti. Historia yetu imesimama katika misingi ya umoja wa kitaifa, mshikamano na kuheshimiana, utulivu wa kisiasa, amani na usalama. Ndugu wananchi, utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndiyo kiini cha maendeleo kwa taifa lolote lile. Lakini neno maendeleo ni hatua. Tanzania ya miaka 1960 sio Tanzania ya leo. Tanzania ya miaka ya 60, 61 kwa mfano, ni Tanzania ambayo sisi ndio tulikuwa tunakuja duniani. Mimi ambaye leo naitwa bibi na wajukuu kadhaa, alhamdulillah. Kwa hiyo mtaona kwamba tulivyopata uhuru mimi ndio nimekuja duniani, lakini leo mimi naitwa bibi, na nchi yetu imekuwa hivyo hivyo. Tulivyopata uhuru haikuwa na maendeleo makubwa, tumekwenda hatua kwa hatua mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa tukiangalia maendeleo ya kiuchumi, serikali yetu imekuwa ikipiga hatua za maendeleo awamu baada ya awamu. Awamu ya kwanza ilitufundisha kuwa msingi wa taifa ni utu na usawa. Awamu ya pili ilitufungulia njia ya uchumi wa soko na demokrasia ya vyama vingi. Awamu ya tatu iliimarisha taasisi za uwajibikaji na utawala bora. Awamu ya nne iliongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na huduma bora kwa wananchi, na ilikuwa na msemo maisha bora kwa kila Mtanzania. Msisitizo wa awamu ya tano Ulikuwa ni kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na vichocheo vya uzalishaji na miradi mikubwa ya kimkakati ya usafiri na usafirishaji. Nami pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii tumeendelea kujenga juu ya misingi hiyo iliyowekwa na awamu tano zilizopita au watangulizi wetu. Serikali leo imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Tunaendelea na kazi ya kukuza uchumi, kuwezesha wanawake na vijana, kupanua wigo wa ushiriki wa wadau mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na kusukuma mbele mageuzi ya kisera na ya kijamii yatakayoleta mafanikio kwa wote. Kwa hivyo, mantiki ya kuandaa dira ya miaka 25 ni kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa mipango na mikakati ya kuliendeleza taifa letu. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, historia ya maendeleo ya Tanzania ina mafunzo ambayo tunapaswa kuyazingatia leo, kuanzia tamko la Azimio la Arusha hadi dira ya mwaka 2000 hadi 2025. Hatukuweza kuyatimiza yote tuliyojipangia katika mipango yetu mbalimbali ya maendeleo kwa 100% kutokana na mapungufu katika usimamizi na sheria, kuathiriwa na sera za kiuchumi za dunia, utegemezi wa kifedha, kiufundi na kiteknolojia, majanga na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya muda mrefu, tumedhamiria sasa kuitekeleza dira 2050 kwa umakini mkubwa.